Familia ya Bwana Adolf Mwamunyange imekanusha taarifa zinazotolewa katika mitandao ya kijamii kuwa mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange amelishwa sumu na mitandao mingine ikidai amekufa na kuwataka watu wanaotoa taarifa hizo za uzushi kuacha mara moja. Mwanahabari wetu Henry Mavumo anaripoti.
Kutokana na taarifa kulishwa sumu na kifo cha mkuu huyo wa majeshi kuzagaa katika mitandao ya kijamii kwa zaidi ya wiki 3 sasa na kusababisha minong'ono mikubwa nchi nzima, ITV imefika nyumbani kwa kaka mkubwa wa Jenerali Davis Mwamunyange, kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Aden Mwamunyange, ambaye amesema familia ya Mwamunyange imefedheheshwa na taarifa za uzushi zenye lengo la kuleta taharuki ndani na nje ya familia.
Au ukoo wa Mwamunyange wote kwa ujumla. Nakanusha vikali kwamba mdogo wangu mkuu wa majeshi hajafanyiwa jambo lolote, hajawekewa sumu kwenye chakula kama inavyodai mitandao, wala kama amefariki kama inavyodai hiyo hiyo mitandao, na kwamba yeye yuko hai anatimiza majukumu yake kikazi kwa kujitengeneza jeshi letu la Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na hivi sasa kwa muda kidogo wiki mbili tatu yuko nje ya nchi akishughulikia masuala ya kikazi na anategemea kurudi karibuni. Nasema kwamba tumefedheshwa sana ukoo wetu na familia kwa ujumla kuhusu taarifa za kizushi zinazotolewa katika mitandao dhidi ya mdogo wangu na watu wengine kwa ujumla wenye nia njema kujenga nchi yetu, na kwa kuzingatia kwamba hasa katika kipindi hiki cha kuchafuana chafuana si jambo zuri. Kwa hiyo naomba watu wapuuze taarifa hizi kwamba si za kweli hata kidogo.
Dada wa Jenerali Davis Mwamunyange, Bi Roda Mwamunyange, amesema toka taarifa hizo zizagae katika mitandao ya kijamii, familia hiyo imekuwa ikisumbuliwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini wakitaka kufahamu ukweli kuhusiana na tukio hilo, ambapo amewataka watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa kuacha kufanya propaganda za kisiasa kwa kuhusisha familia za watu.
Uzushi ambao sisi ndio wanafamilia tungekuwa ni watu wa kwanza kuzijua, tungekuwa watu wa kwanza. Mfiwa hawi kama mimi hapa, wafiwa hawawi hivi, tungekuwa katika hali ya majonzi. Mpaka jana tumeongea naye. Hii ni tabia, tunajua ni kipindi cha uchaguzi. Katika kipindi cha uchaguzi propaganda ni nyingi sana. Na wasihi wananchi wenye nia njema na nchi yetu waache propaganda za kuwachanganya watu, kwa sababu hazielekei kuzuri. Mpaka leo asubuhi napokea simu toka sehemu mbalimbali za nchi na nje, wanasema tuthibitishe kama hizi taarifa ni za kweli. Wamezusha eti kwamba sisi wanafamilia tumepewa pesa ili tusiseme, iwe ni siri. Nashangaa, je, unaweza kamuuza ndugu yako hata kwa bilioni 10? Utafurahia ndugu yako afe ili upewe pesa? Tunaona huu ni uzushi. Tunaomba hata vijana kwenye mitandao, tabia hii ni mbaya, ni mbaya sana ya uzushi. Fikiria mzazi wako angeambiwa kitu kama hicho. Fikiria mke wako angeambiwa kitu kama hicho. Kwanza Mwamunyange anawajibika kwa rais, kamtuma kaenda kikazi. Huyu kijana anayesema kwamba anataka amuone yeye, yeye ni nani kwake?
Hapa niko nyumbani kwa kaka mkubwa wa Jenerali Davis Mwamunyange ambaye ni msemaji mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Bwana Aden Mwamunyange, ambaye huyu kama ambavyo mnamuona. Kutoka nyumbani kwa kaka mkubwa wa Jenerali Davis Mwamunyange Bwana Aden Mwamunyange jijini Dar es Salaam.